Uzazi, uzazi, uzazi.
Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, karibu katika kipindi chetu siku hii ya leo tukiangazia mikutano ya hadhara na watoto wetu. Manake unapokuwa naye pale nyumbani inakuwa rahisi kuweza kumkuza mtoto kwa njia wewe unayetaka. Ukisema tunaenda kulia inakuwa rahisi kumwelekeza. Lakini nyakati zingine tunapoenda katika umati, haijalishi pengine ni katika sehemu ya ibada, yaani popote tu pale ambapo pengine kuna watu wengi, jinsi unavyomkuza nyumbani na katika sehemu ya yenye watu wengi, na inapaswa umakinike kwa njia fulani. Manake watoto tabia zao wanapofika palipo na watu wengi inabadilika. Sasa pale anajua atakuweza, anataka akusukume, akufinye katika kona fulani, manake anajua hata kama ni nidhamu pengine kuna kiasi ama kiwango fulani hautafika. Sasa swali ambalo tunalishughulikia leo hii ni nidhamu ya watoto wetu tunapokuwa katika sehemu ya hadhara. Ni kwa njia gani tutadumisha nidhamu yao na kuwakuza kwa njia inayofaa? Haya, mgeni wetu leo ni mshauri wetu Mzee Richard Bosire. Karibu.
Asante.
Najua nimeona watoto mara mingi, mimi mwenyewe yule kijana wangu tunapoenda kanisani sasa anajua ataniweza pale. Mnaketi kanisani wakati sasa kila mtu mawazo yake mhubiri sasa amesimama naye sasa anataka kuleta tabia za ajabu ajabu. Sasa nyakati zingine kama mzazi unachanganyikiwa, utamchukulia hatua gani? Manake pale sasa kuna kiasi ama kiwango fulani hawezi ukaenda zaidi. Watu wanakuangalia, watu wengine wanashangaa inakuwa kuwaje, yeye naye sasa amemea pembe sasa vizuri. Sasa tutawaadhibu vipi ama tutadumisha nidhamu yao kwa njia gani tunapofika katika sehemu ya hadhara? Ni muhimu kwanza, jambo la kwanza ni muhimu.
Ni muhimu kwa sababu hawa watoto wetu si vizuri waweze kututoa mawazo yetu katika lile jambo tuliolienda kufanya katika sehemu ile ya hadhara. Kwa hivyo ni vizuri waweze, kwa Kiingereza tunasema waweze kuwa contained, tuweze kuwa mudu ili maisha yetu yaweze kuwa yanastahili katika ile sehemu. Maana pia wakiwa ni watoto ambao tabia imekuwa mbaya, basi watu hawataangalia mtoto, watakuwa wanaangalia mzazi vile ambavyo amekosa kuweka mtoto wake katika nidhamu. Kwa hivyo ni vizuri watoto unapokuwa na wao katika ile sehemu waweze kuwa wenye nidhamu nzuri. Basi ikiwa nidhamu imekuwa mbaya, basi hapo ndio tutaangalia tujue tunaweza kufanya nini ili pia tusije tukafanya tukaenda kinyume ama tukazidi ama tukaonekana kama watu ambao walioshindwa katika kuweza kuwadhibiti watoto wetu.
Sijui kama kuna tofauti unavyo kwa jinsi ya kuwashughulikia katika sehemu ya hadhara na pale nyumbani, sehemu ya siri. Je, kunapaswa kuwe na tofauti ama nidhamu ni nidhamu, haijalishi mlipo?
Wazazi wengi nafikiri tukizungumzia ile jambo wataangalia vile nyumbani ilivyo. Nyumbani unaweza piga mayowe, nyumbani unaweza kuwachapa, nyumbani unaweza hata kuwanyima chakula. Lakini je, pale hadharani unaweza kufanya vitu vingine kama hivyo? Maana ukipiga yowe watu watashangaa nini mbaya na huyu mzazi. Yaani kuna yale mambo yakifanyika yanakuwa wewe unaonekana ukiwa na shida zaidi kuliko yule mtoto. Kwa hivyo tofauti iko kabisa. Nyumbani tunaweza hata kuna mambo tunaweza kufanya nyumbani ambayo tunawadhibiti kweli, lakini kule nje ni ngumu kuyatekeleza yale ya nyumbani tukaweza kuyafanya pale hadharani.
Unajua nyakati zingine ni vyema kutumia mifano iliyo hai. Ni mambo yapi ambayo watoto wanafanya? Kwa mfano tu, Ambayo wao hufanya hadharani, ambayo nyakati zingine unatoka naye nyumbani unaona yuko na nidhamu, lakini akifika katika sehemu ya hadhara unashangaa tabia hii imetoka wapi. Ukitumia mifano tu pengine kwa kutuelekeza.
Mifano nyingi ni ile tu wazazi wanaweza, tunasema kwa Kiingereza we can relate with, ni zile mambo za kawaida. Moja ya wapo, umeenda na mtoto wako pale mahali mumeenda ni mahali pa hadharani pa kuchezea. Mtoto wako anamuona mtoto mwingine akiwa na kitu fulani ambacho amekitamani, anaenda na kichukua kwa nguvu na anakimbia anakuja kwako. Na huyu sasa mtoto, kwa sababu hiyo ni ukosefu wa nidhamu. Hiyo ni jambo moja. Jambo lingine, mtoto anaweza anza kulia na analia kabisa kwa sauti na anajivuta, anajiangusha chini. Hiyo pia si jambo la kawaida katika maisha ya mtoto pamoja na uhusiano katika mzazi. Wakati mwingine mmeenda katika hizi maduka makubwa makubwa tunaita supermarket, anachukua kitu hata anaficha kwa mfuko. Wakati ambapo umefika katika malipo pale, anapopita ndio vile vifaa vinasema huyu kuna kitu fulani hapa.
Kuna kitu imepita.
Sasa mtoto anakuaibisha.
Ehe.
Wengine anachukua, anaweza kuwa katika mahali ambapo mmekwenda katika hadharani, wanapewa chakula, yeye anamwaga, anatupatupa ile chakula, ama anakupaka wewe kama mzazi, na ni nguo ile ulikuwa umepima ukingojea hiyo siku hiyo. Kuna mambo mengi. Wengine hata wanaanza kupigana pale hadharani. Na wewe mzazi, kuna mambo mengine unafahamu kuhusu mtoto wako, unashindwa nimfanye namna gani.
Nimeona wengine hata wanaogopa kutembea na watoto katika maduka ya jumla, manake wewe umetoka na shilingi 1,000, yeye anaenda anashika kitu kimoja ya shilingi 5,000 na anakataa, anasema lazima tuende naye.
Na nakataa. Mpaka sasa pale dukani inaleta aibu, sasa unashindwa nifanye nini. Wazazi wengi nimewaona anashindwa nifanye nini, anakuwa very desperate kwa sababu mtoto amemwingisha katika hali ambayo hakutarajia. Labda kuna ndio unaweza kuwa una hizo shilingi 5,000, lakini labda unataka ukimalizana hapo uende ziweke school fees. Sasa anakulazimisha ukaingia katika mambo mengine hukutarajia. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya mambo wazazi watoto hutuingisha katika kama wazazi, na hayo mambo yote yanaudhi sana, yanatoka katika moyo wetu tukajisikia vibaya sana. Kwa hivyo yanatufanya sisi kama wazazi tunaonekana kama watu ambao hatujaweza kutumika vizuri.
Mzazi mwingine yeye na mtoto wake ni kama polisi na mahabusu, wanachungana.
Kabisa.
Manake anajua akitoa macho yake kwa mtoto wake, mtoto anapotea. Nimeona wakati fulani anapotea na anarudi baada ya masaa kadhaa.
Na kweli hata katika hiyo mikutano ya hadhara mtoto wako anapotea, maana mtoto unajua akipotea mahali hamjuani watu wengi, una wasiwasi. Sasa mambo yote yatasimama kwanza, ukamtafuta yule mtoto wako. Na kweli unapompata hutafurahi kumuuliza ulikuwa wapi. Kuna vile utaonesha sura ya ukali na labda utataka umchape. Vitu kama hizo zinaathiri sana katika uhusiano wetu pamoja na watoto, na baadaye uathiri nidhamu ya watoto wetu.
Swali ni je, utafanya nini sasa kushughulikia swala hili? Manake inakera. Ukweli ni kwamba inakera.
Kuna mambo mengi tunastahili kufanya, na ni vizuri kila mara wazazi wajue kwamba tunastahili kumakinika. Tunapoondoka nyumbani na watoto wetu, ni vizuri tuwe tumejipanga ya kwamba mambo kama hayo yanaweza kutokea. Mtoto wangu anaweza kupotea.
Kwa hivyo utengeze kiboko ama ufanye nini?
Ujiandae.
Nimeona familia ambazo wako na kiboko, hata mzee anatembea na kiboko kwa gari na akitoa tu mtoto anajua hapa mambo imebadilika,
Najua hata kuna wazazi wengine hata kiboko amewekelea kwa nyumba pale. Wengine wanaweka kukitumia, wengine wameweka mtoto akiona anasema
mambo huenda ikabadilika hapa.
ikibadilika nitaona shida. Kwa hivyo kuna kule kujiandaa kimawazo kwamba inaweza kufanyika, na hili jambo likiwa limefanyika nini naweza kufanya pamoja na mtoto wangu. Na kitu cha kwanza, wewe mzazi lazima uweze kujimudu katika hisia zako, emotions zako, ndio uweze pia kushughulikia yule mtoto. Usipoweza kujimudu, mtoto anaweza kufanya mambo ambayo hayakukufurahisha, na wewe ukainuka katika emotion zako ukamuumiza yule mtoto, hata ukampiga mtoto mahali hapastahili ukamuumiza. Na ukishamuumiza mtoto na wale watu hadhara wakaona, sasa wewe ndio utaweza kuumia. Hawataangalia nini mtoto alichokifanya, ni wewe. Kwa hivyo wewe mzazi kuwa lazima ujizushe ili uweze kuweza kustahimili zile hisia zako wakati ambapo mtoto amekuja.
Nimeona wengine anakasirika na mgonga mtoto kichwa kwa ukuta.
Kweli kabisa. Kweli kabisa, kuna visa ambavyo tumevisikia vingi ambapo kwamba nilikasirika hata akamkata mtoto mkono kwa sababu ya yale mambo ambayo amemtendea. Kwa hivyo haistahili ya kwamba mtoto akitenda jambo, wakati mwingine hebu tuelewe hivi kwamba watoto vitu vingi wanavyovitenda wanafurahi wanapotuudhi.
Wanafurahi, yani ni furaha yao.
Anajua amekuweza.
Anajua amekuweza, hiyo ni furaha yao. Ingawaje hawajui wamekukosea kiasi gani, lakini wewe mtu mzima unaweza kufahamu. Kwa hivyo wewe ndio una jukumu kubwa la kuweza kuhesabika katika kurekebisha yale maneno kuliko mtoto mwenyewe.
Sasa unajua mara mingi tunapoenda nje kama watu wazima tunajiandaa. Ni kwa njia gani tunaweza watayarisha hawa watoto? Manake nyakati zingine tunawapeleka tu, hata pengine hawafai kulaumiwa. Wewe mtoto wako amekuja umekuja nyumbani, mtoto amechoka, manake wana shughuli nyingi, amecheza, amechoka. Lakini sasa dakika ya mwisho tunawambia hebu enda pale osha mguu, tunaenda harusi ya mtu ama tunaenda kutembelea mtu fulani, amechoka. So akifika kule kawaida kuna mambo yatajitokeza.
Ni kweli. Mzazi unastahili wakati ambapo unapopeleka watoto mahali, wewe kama mtu mzima kuna yale mambo unaelewa yatakuwa pale. Kutakuwa na watu wengi, kutakuwa na vyakula, kutakuwa na kucheza. Hizo vitu zote umeziorodhesha either katika mawazo yako ama umeviandika hata mahali kwa ajili ya kuweza kumzungumzia mtoto. Na watoto sana sana wale husumbua ni wale watoto wa kwanza miaka 3 kwenda juu. Ndio huwa wana tabia hizi za kusumbua. Unapokwenda hata pale katika supermarket, ni vizuri umwambie kwamba tukienda pale huwa hatuchukui kitu bila ruhusa, ama unachukua kile ambacho tunahitaji. Tukienda pale tutahitaji, utapata hata mtoto mwenyewe anakwambia mam, ile ulisema ndio hii. Mtoto mwenyewe atakuwa hata anakuongoza. Ama mtoto anataka kusukuma ile trolley ili muweze kuweka. Lakini kama hukumwambia atafikiri kila kitu ama atakuwa anabeba zile ambazo ana haja nazo.
Ile inamfurahisha.
Jambo lingine ni vizuri watoto wako waelimishe, wajue kwamba cha mwingine haichukuliwi kwa lazima, unamuomba. Na kile ambacho yule alicho nacho ameweza kukipata, wewe hujafanikiwa, basi heshimu kitu chake. So watoto watakuwa wakijua kwamba vitu za watu wengine huheshimiwa. Tukienda mahali lazima tuwe watoto watulivu mahali ambapo tumeenda. Na ikiwa umepewa chakula inafaa ule na ustaarabu. Ustaarabu, kula katika ustaarabu sio kitu ambacho huwa tu katika watu wazima, hata watoto. Maana mtoto hawezi kula akijimwagia akimwagia wengine. Kuna watoto hata niliona nyumbani wakilishwa, anawekewa chakula kwa mdomo, akimaliza yule anamlisha anamtupia. Hiyo ni tabia ambayo ikiwa nyumbani bado itaendelea tu kuonesha pale katika hadhara.
Kwanza chakula watoto wanaweza kuaibisha sana.
Na mtoto anaweza kosa kukumwagia wewe akamwagia mwingine, yule ambaye hata amfahamu.
Ni chakula kinaletwa mezani anaibukia ni kana kwamba hajawahi kula.
Hajawahi kula siku nyingine. Ni vizuri zungumza na watoto wako. Mzazi jiandae kutoka nyumbani kabla hujaondoka na watoto wako kuelekea katika sehemu hiyo.
Unajua sisi wanahabari, unapokuwa chuoni pale unasomea kazi hii, wanasema katika chochote unachofanya lazima kuna maswali ambayo uweze kuyajibu. Wanasema 5W1H, yeah? Where, when, what, how. Sijui kama kuna maswali ambayo ni ya muhimu yule mzazi kabla uchukue hatua, kabla muondoke, kabla muingie katika sehemu ya hadhara. Kuna maswali ambayo unapaswa kujiuliza, uweze kuyajibu, ndiposa uweze kukusaidia kumwelekeza huyu mtoto mnapoondoka.
Ni kweli hayawezi huenda yasiende kama taaluma ya uhabari, lakini kama mzazi unaweza kujiuliza tunaenda kufanya nini na ni akina nani tunaenda kukutana na wao. Na kuna wakati mwingine tunabeba watoto kwenda kwa watu wazima peke yao. Mtoto wako atajiona hafai kuwa hapo, na kuna uwezekano mtoto wako anaweza kupotea. Kwa sababu ukienda labda ni katika chama mnazungumza vile mtataka kununua hivi na pale na pale, mtoto ataonekana hana kazi ya kufanya hapo. Ama mnapeleka mtoto katika hizi vyumba vya burudani, mnakunywa pombe. Hata kama mtampa mtoto soda atakunywa kwa haraka aondoke, kwa sababu anajiona hafai hapo.
Hafai.
Kwa hivyo ni vizuri ujue tunakwenda wapi, ni akina nani tutapata pale, na itasaidia huyu mtoto wangu katika hali gani tutakapokuwa pale. Na kumsaidia si lazima aweze kufaidika katika njia nyingine hii au nyingine. Marafiki zake atapata marafiki pale ili waweze pia naye kujisikia kwamba nilikuwepo katika hii sehemu. Na umbali mnapokwenda ni umbali gani, kwa sababu kuna wengine tunaweza kwenda mbali zaidi na hapa hatuwezi kuweza kuwanunulia watoto chakula ama hali chochote, tukiwa na nia ya kwamba tukienda pale tutaenda pata chakula.
Na kweli mkifika pale nyinyi ndio mnangojewa mpike chakula.
Ukifika pale
Unaona hapo si vizuri.
unashangaa.
Mzazi wewe mwenyewe lazima ujiandae vizuri, ujiulize hayo mambo yote na uweze kufanya maandalizi mazuri kabla hamjakwenda katika ile sehemu.
Wacha tupumzike kidogo. Tunaporudi, kuna nyakati zingine umesema vyema na ni vizuri ukielezee zaidi kwamba tunawapeleka watoto sehemu, sisi ndio tunafurahia, yeye anafika pale yuko peke yake, yaani anajihisi ni upweke, na pengine ninyi mkiwa na shughuli zenu kule, anaona ni kana kwamba usalama wake hajahakikishiwa. Kwa hivyo anachukua hatua ambayo wewe baadaye unaona ni kana kwamba imekuudhi, lakini ukweli ni kwamba kosa ni lako. Tutashughulikia swala hilo kivipi? Tunarudi kujibu swala hili na kuna mengine mengi. Tunakuomba tu kwamba pengine una swali, una swala fulani unataka tuweze kulishughulikia, tumekupa namba zetu pale pembeni mwa runinga yako, tutumie ujumbe, tutajaribu kadri ya uwezo wetu kuweza kulishughulikia. Tunapumzika, usiende mbali, tunarudi. Karibu katika sehemu ya pili tuweze kuzungumzia masuala ya watoto na mikutano ya hadhara. Nidhamu yao ni muhimu sana. Unapokuwa pale nyumbani, ni vyema pia mtoto wako anapoenda katika sehemu ya hadhara asiweze kupoteza nidhamu yake. Hivyo ni vyema kama mzazi tuweze kufahamu ni kwa njia gani tunaweza tukawasaidia waweze kufahamu kwamba haijalishi walipo, nidhamu ni muhimu. Lakini pia tunapofanya hivyo, nasi kama wazazi tusije tukawakosea, maanake huenda tukakosa tukadhania kwamba wao ndio wameenda kinyume, na unapoangalia kwa ukaribu sana ni sisi kama wazazi tunakosea, ndiposa tunawaanika watoto wetu. Sasa swali ambalo nilikuwa ninauliza hapa ni kwa njia gani utahakikisha kwamba unapoenda nje na mtoto hajihisi upweke. Manake ndio wewe unafurahia, una wenzako, marafiki zako, pengine ni wenzako ambao mnafanya na wao kazi, umekuja, lakini yeye sasa ndio mtoto pale yuko upweke, hana mtu wa kuzungumza naye, mmemwacha kwa kona fulani, usalama wake, wewe unafurahia hapo, umemsahau. Sijui kama kuna tuweza shughulikia swala hilo ndiposa isiweze kuwaanika hawa watoto.
Kwanza kitu ambacho tunastahili kuelewa tunapokwenda na watoto wetu mahali ambapo ni wewe ndio ulikuwa na nia ya kwenda huko. Niligundua kuna wazazi wengine wanataka waoneshe wale marafiki zake kwamba nina mtoto ama nina watoto. Wanataka waoneshe kwamba nina mtoto na ama nina watoto ama napenda kutembea na watoto wangu. Lakini madhara ni makubwa. Na kuonesha kwamba wewe mzazi haukujali watoto wako. Ndio wewe ulitaka marafiki zako waone kwamba una watoto, lakini wao hukuwajali. Kwa hivyo ni vizuri, jambo la kwanza la muhimu tunastahili kufanya kama mzazi, hakikisha kwamba unapokwenda na watoto wako wako involved. Kuna jambo ambalo wanakwenda kulifanya. Kwa hivyo ni vizuri hata ukaeleza wale wazazi wengine, mnaweza kuja na watoto
Ili huyu apate company.
ili naye aweze kupata company. Jambo la pili, huyu mtoto wako mnapokwenda, hakikisha amefahamu ya kwamba tunapokwenda pale nitachukua muda huu. Kuna wakati mwingine tunafikiri watoto wetu hawajui muda, hawajui kuhesabu muda. Wanajua. So ni vizuri ule muda ambao umesema uweze kuwa hivyo, ili mtoto asiwe na kitu tunasema restlessness. Mara ndio huyu amekuja kwako, amechukua funguo za gari, wale ambao wana funguo za gari, amekwenda kwa gari, amevunja funguo kwa gari, na hiyo inaendelea kukuudhi wewe kama mzazi.
Na unajua nyakati zingine niliambiwa kwamba yani mtoto kumweka katika sehemu moja, kuna muda fulani ambayo anaweza keti katika sehemu moja, lakini mara nyingi nimeona wazazi wanataka ule muda ambaye yeye ameketi katika sehemu moja uwe sawa na muda ambao mtoto wake ameketi pale. Hivyo hapo sasa ndio watu wanakosana, hawapatani wazazi na watoto, manake hawaelewani kwa muda.
Nashukuru sana hata kanisa la Waadventista wa Sabato wana mpango mzuri sana hata siku ya Sabato ya kwamba watoto wanafaa wapewe, wahubiriwe kwanza kwa dakika kama 10 hivi. Maana watoto concentration period yao ni kuanzia dakika 0 mpaka dakika 10. Hiyo ndio muda wanaweza concentrate wakakusikiza kitu unafanya. Na uwe kwamba umewa involve katika mazungumzo yao. Sembuse wewe kuwa katika muda wa mwaka mzima, I mean masaa mawili umekaa na watoto wana kitu ya kufanya. Kwa hivyo ni vizuri uweze kuangalia muda wao, upime muda wako.
Kwa hivyo watoto wako unapokwenda na wao nje.
Swali kabla hujaendelea, ni vyema umesema katika sehemu za ibada wanapewa dakika 10 wanahubiriwa, lakini baada ya pale bado tunawatarajia waketi na sisi masaa 2, saa 1:30, tena nyakati zingine unaenda saa 7, alafu tunasema watoto nyamaza, kila wakati unawakumbusha, na ni sisi tumeenda sana kwa muda.
Baada ya pale mara kwa mara pia hata katika kituo hichi imewahi zungumziwa watoto watiliwe maanani, kwa sababu yule mzazi anaye sasa anaenda kuhubiriwa ndiye anayekwenda kumpa huyu mtoto chakula. Mhubiri ambaye amesimama katika madhabahu kutoa ujumbe asichukue muda mrefu. Asichukue muda mrefu, kwa sababu akichukua muda mrefu watoto sasa watakuwa wanaharibu yale mahubiri, maana hata yeye ataudhika, kwa sababu watoto hawatakosa kucheza. Hii ndio shida. Watoto wanakaa kama yani concentration ile period yao ikiisha, wanatafuta jambo lingine la kufanya. Kwa hivyo wakishamaliziwa hizi dakika 10, dakika zile zinastahili kuongezeka ni dakika 20 hivi ama dakika 25. Hapo kila jambo limeisha, kwa sababu isipokuwa namna hiyo watajitafutia kazi na tutaudhika.
Ni tutaudhika, wanasumbua.
Na kazi moja hao wanaotafuta ni kukimbia mbele na nyuma, kushika mhubiri, na mhubiri ataanza kukashifu kanisa ya kwamba hamjashughulikia watoto wao vizuri. Kwa hivyo tuangalie sana katika mahubiri, tusije tukakwaza watoto. Kumbuka hiyo ni sehemu moja ya hadhara ambayo watoto wetu tulio pamoja na wao.
Ni kweli, na nyakati zingine tuko katika mambo yetu, tunaendelea tu, mtoto amechoka, unaona anakuja. Nyakati zingine tunaona tu anakuja, anapita katikati ya watu, anakuja ako tu pale na wewe. Unaona anamgonga baba yake, dadi, dadi, anaita, lakini wewe una assume unaendelea na story, ama akizidi sana unamchapa.
Kitu kinachostahili ufanye mtoto wako akija katika hiyo hali, tambua huyo mtoto wako ana shida na anahitaji mtu wa kumsikiza. Inuka naye. Afadhali ukose kufanya kila ambacho ulichokuwa unakifanya, ukaomba ruhusa ukaondoka. La si hivyo utapata kwamba umemrusha mtoto wako kwa njia inayostahili. Tunajaribu kusaidia wazazi wasije wakafanyia watoto wao vibaya. Na mtoto kwanza ukishamfanyia vibaya, kama mtu mzima katika hadhara, anaweka katika moyo wake, ni kizazi, na atakuja kukulipisha wakati fulani. Na si lazima akulipishe ukiwa mtu mzima, atakulipisha ukiwa ungali katika utoto wake. Kwa hivyo ni vizuri kama mzazi, mtoto basi akija, hata kama ulikuwa pale mbele katika madhabahu, sasa itakubidi uondoke na huyo mtoto. Uondoke naye nje, umuulize shida iko wapi, mpeleke kando. Mtoto labda amesikia njaa. Na wakati mwingine watoto, kuna huu break huwa hapa, watoto wakule ama watoto wapewe chakula katika, nazungumzia katika mpangilio wa kanisa, mtoto hakupatikana akaweza kula. Muda huu ambao sasa imefika anataka tii yeye. Huo ndio wakati mzazi itabidi utii mtoto. Kwa hivyo usimwache, usimlenge ama usimwadhibu ama usimpige.
Usimlenge, wanasema unalenga.
Na tena hata ukimpiga atapiga kelele zaidi.
Tena atakuudhi zaidi.
Watoto watajaribu sana kukuudhi, kuonesha wale watu wengine ya kwamba nimefanyiwa kitu ambacho sikustahili kufanyiwa. Inuka, ondoka nje basi ukaweza kumshughulikia.
Nimeona wengine wanalalamika, wanasema mzee fulani ana utoto, manake tabia zake, mtoto akikuja anajaribu ni kana kwamba anajaribu kurudi katika kiwango cha yule mtoto, anafanya mambo, watu wanaangalia wanasema huyu mzee bwana, inapaswa uwe mzee, wacha tabia za kitoto. Mtoto ni kutoa tu sauti na macho, anapotea.
Hebu nitoe mfano wangu. Nina mtoto mdogo, na huyu mtoto wakati mwingi mama yake ni huwa anapenda kutii vile anataka. Lakini mimi kitu ambacho huwa nafanya ni kuinuka na mtoto. Ndio maana nasema vitu vingine vinavyozungumziwa viwe kwamba vimejaribiwa. Na ni kweli katika utafiti umefanyika, mzazi anapompa mtoto wake masikio humkuza katika tabia yake. Na wakati mwingine hata mwadhibu, hata atakuja mahali alipo amzungumzie pole pole, mami, nilikuwa nahitaji kitu fulani, kwa sauti ya chini. Lakini kama wewe kazi yako ni kumwambia ondoka, ondoka, basi atakuwa na yeye anaongeza sauti. Kumwambia ondoka, anaongeza sauti. Nani atakayeudhika? Ni wewe, na nidhamu ya mtoto itaonekana ni mbaya. Na nidhamu ya mtoto ikishaonekana ni mbaya, inarudi kwa mzazi. Sasa hapo ndio itakuwa huyu mzee inaonekana ameshindwa kuadhibu watoto wake. Kwa hivyo ni vizuri mzazi utilie maanani mtoto anapoleta sauti yake uweze kuifuata. Afadhali ushuke chini kwa ajili ya mtoto wako, usiinuke. Hata ukiinuka watu watasema wewe ni hatari, lakini madhara utakayoyafanyia mtoto wako ni makubwa. Na pia kuna kitu tunasema Tenga haswa mtoto wako anaposema kuna jambo nataka kukuambia, usimlazimishe sema hapa, mpeleke mahali pasiri ili uweze kumsikiza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huenda ikawa mtoto wako amedhulumiwa na hukuweza kujua, huwezi utaki kumpa masikio.
Na hautaki kumpa masikio. Mm-hmm.
Na ikiwa mtoto basi amedhulumiwa, hilo jambo huishi kwa moyo wake kwa muda mrefu, na wewe mzazi usipoishughulikia atakuona kumbe wewe haumjali katika hali zozote zile. Amedhulumiwa na hukumpa nafasi ya kuweza kukueleza. Kwa hivyo ni vizuri kama mzazi umsikize mtoto wako katika mahali pasiri kidogo.
Sijui kama unakubaliana na wale ambao wanasema pia ni vyema ndio kuwasikiza, ni vyema kutilia maanani mahitaji yao, lakini pia watoto usipokuwa na mipaka, huenda mambo ikakosa kuenda sawa.
Ndio ndivyo tulikuwa tumesema tangu mwanzo, weka mipaka.
Mm.
Usiongee tu ukienda huko ukuwe mtoto mzuri, haitoshi. Kuweka mipaka inamaanisha ya kwamba hapo mahali ambapo umetaka huyu mtoto wako afike, utamwambia ukifika huko tutakaa na wewe.
Mm-hmm.
Tukifika huko utakwenda kwa watoto wengine, usitoke kwa watoto wengine. Hiyo ni mipaka unaweka. Maana pia usipoweka mipaka itakuwa ni kama umeweka ile tunasema ni uwanja wa kila yeyote kufikia vile ambavyo anavyotaka. Kwa hivyo ni vizuri sana mipaka iwepo.
Mm-hmm.
Kusipokuwepo na mipaka kutakuwa na ile tunasema itakuwa going overboard.
Mm-hmm. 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 So mambo imeharibika na kweli watu wapo pale, tufanye nini? Imeharibika, ndio ulitaka kuweka, umeweka mipaka, umefanya nini, lakini sasa mtoto ndio huyu ameamua sasa kukaidi. Uchukue hatua gani?
Jambo la kwanza tufahamu ya kwamba hatuwezi kuyatimiza mambo yote watoto wanaohitaji.
Mm.
Na watoto huwa wanaishi katika kuona.
Mm-hmm.
Wakiona kitu wanataka, wakiona kitu fulani wanataka kufanya. Kuna mambo yale wanataka kufanya, hatutaweza kuyatimiza yote. Basi mzazi, hata kama wewe ndio ulikuwa na ulienda na mtoto wako na wewe ndio ulikuwa mwenyekiti, kila jambo litasimama, uweze kusuluhisha hilo jambo kwanza kwa mtoto wako. La si hivyo mambo yote yataharibika kwa sababu. Kwa hivyo tuliza kila jambo, alafu wewe kama mzazi, ikiwa ni jambo limeletwa tayari limetimika, kwa mpole, kuwa mtulivu ndio uweze kulitimiza. Usipokuwa mtulivu utapata umeinua kitu kikubwa ukamwadhiri mtoto wako, ukamkosea mtoto wako zaidi.
Mm-hmm.
Na unajua ukimkosea mtoto pale pale polisi watakuja.
Mm-hmm.
Na sasa itakuwa ni jambo lingine. Mtoto ni wa serikali. Hivyo ndivyo sheria yetu ya Kenya ilivyo. Mtoto ni wa serikali. Wewe ni wako kwa kumlisha na kumvisha, lakini katika masilahi yake yale ambayo ni ya hisia zake, akikwenda aseme kwamba mzazi wangu amenifanyia, amenidhulumu, mambo yataharibika.
Mm-hmm. Mambo itaharibika. Nimeona wengine wamekasirika katika sehemu ya hadhara, unajua amekukera. Sasa unaona mzazi anamvuruta mtoto kwa hasira, naenda naye pale nyuma, unampea mbili ama zaidi, alafu unarudi naye amelia yake yote.
Basi kuna wakati mwingine inaweza fanyika jambo kama hilo, tunasema unamtune.
Mm-hmm.
Ametoka katika ile tuning ulikuwa umeweka, unarudi pale tena, you renew the agreement.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na kuna wakati mwingine inabidi umwadhibu kidogo. Na kumwadhibu haimaanishi ya kwamba ukampiga mtoto. Unaweza hata ukamsomea ukamwambia wakati mwingine hatutakwenda na wewe, wakati mwingine hatutataka namna hii. Hiyo ni unajaribu kufanya kurenew ile agreement na boundaries mlikuwa mmeweka.
Mhm.
La si hivyo, maana ukimpiga mtoto na kumgonganisha, hiyo itakuwa mambo mawili watu watasoma. Uko na shida wewe kutoka nyumbani, na hiyo shida unataka kuweka kwa mtoto. Ama jambo la pili, huyu mtoto amekushinda, unataka kujaribu kutafuta umati ukusaidie. Kwa hivyo ni vizuri wewe kwanza ujimudu, uwe mpole, uwe mtulivu, uweze kushughulikia.
Mhm.
Wakati mwingine tu watoto wanatukosea, na wanapotukosea inashauriwa ya kwamba wewe kama mzazi, si kwamba usimwadhibu mtoto ama usiweze kushughulikia hilo jambo, lakini jaribu kuchukua muda mfupi kidogo ili ile hasira ulio nayo ipoe. Maana ukimwadhibu katika hasira, madhara yatakuwa makubwa zaidi.
Mhm.
Kwa hivyo tuliza kidogo hasira zako, ndio sasa ukuje. Labda hata atakwambia ya kwamba hata kama niliiba ni fulani alinituma.
Mhm.
Kwa hivyo si yeye, haikuwa mpango wake. Na watoto ni rahisi sana kutumwa kufanyia wengine mambo kama niliambia, ukitumwa utii. Yeye amejaribu kufanya hivyo, kumbe amefanya jambo la kukuaibisha na amelifanya kwa hadhara.
Mhm.
Na kweli amelifanya kwa hadhara, haimaanishi kwamba mambo yameisha, huyu mtoto amekuwa mbaya.
Sio mwisho wa ulimwengu. Tupe mawaidha yako ya mwisho, maanake muda wetu umetupa kisogo.
Jambo ambalo ni la muhimu kama mzazi unastahili kuelewa kabla hujaondoka na watoto wako, wafahamishe wanakwenda wapi na mnakwenda kufanya nini na unahitaji nini kutoka kwao. Na hata zile fedha unastahili kutumia kama ni supermarket, ni nini ambacho anastahili kutumia, na umuulize kutoka nyumbani ni nini anachotaka ili asiende kukuaibisha, na unaweza kumuuliza hiki hukusema, ili mtoto aweze mwenyewe kusema kweli hii sikuwa nimesema.
Haya, asante. Naona mwelekezi anatuambia muda umekwisha, ndiposa tunapewa alarm tuweze kuondoka. Asante sana. Naomba kwamba tuweze kutamatishia hapa siku ya leo. Ikiwa ungependa kuzungumza nasi ama kutazama kipindi hiki na vipindi vyetu vingine vyote, tumekupa anwani yetu pale chini kwenye runinga yako. Tumia anwani ile tuzungumzie, enda kwenye mitandao yetu ya kijamii ama vile vile kuweza kutazama kipindi hiki na vingine, utaweza kubarikiwa kwa njia ya kipekee. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Kuwa na wakati mwema.